Kundi maarufu la muziki duniani kutokea nchini Korea BTS limetangaza rasmi kuchukua mapumziko ya kazi kwa sasa kama kundi, huku likieleza kwamba kila memba wa kundi hilo atafanya muziki kivyake. Yaani kama kundi watapumzika, lakini kila mmoja kivyake atafanya muziki na ataendelea kufanya muziki kivyake, ila kazi kwa kundi kama kundi hazitotoka mpaka pale ambapo wao watarudi tena kama kundi kuanza kufanya kazi baada ya mapumziko ambayo watayachukua ama wameanza kuyachukua kuanzia hivi sasa. Aidha, kwenye taarifa yao kupitia YouTube chaneli yao wameeleza watarudi hapo baadaye na kisha kuendelea na kazi za pamoja. Kundi hilo lenye mafanikio makubwa linaundwa na wasanii memba 7 ambao wamekuwa pamoja kwa takriban miaka 9. Linaongozwa na RM, Jungkook, V, Jimin, Suga, Jin na J-Hope. Hata hivyo, hii inakuwa mara ya tatu kwa kundi hilo kutangaza kuchukua mapumziko mara baada ya mara ya mwisho kutangaza hivyo ilikuwa ni mwaka 2019, kisha baadaye kurejea kwa kishindo na kuendeleza muziki wao kama BTS. Na hii sio tu kwa BTS, kuna wasanii wengi duniani na imekuwa ni swala la kawaida sana kwa wasanii kutokea nje ya mipaka ya Afrika kuchukua mapumziko ya muda na wengine hata kukaa kwa miaka na miaka bila kutoa wimbo, na pale ambapo wanaporudi, wanapotoa kazi, kazi zinaenda, yani mashabiki zao wanakuwa bado wapo na wanakuwa wamewamisi kinoma, yani inakuwa tofauti na vile ambavyo huenda watu wanafikiria kwamba kukaa kimya kwa muda mrefu unaweza ukawa umepoteza mashabiki kama vile ilivyokuwa kwa wasanii wa Tanzania ama East Africa. Kwako mwanafamilia wa Rick Media, unahisi kwa Tanzania msanii yupi ambaye anaweza kukaa kwa miaka bila kuachia wimbo na pale ambapo atarudi na kuachia wimbo bado mashabiki watavibe na ngoma zake na bado atawakuta wale mashabiki zake na kazi kupokelewa kwa kishindo? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.